The playlist.
Jamaa anaitwa Foby, ngoma yake ni kali, inaitwa Star, Star anayekuja.
Yeah.
Yes, you already know. Foby, mfanya kama unaibless kwanza hivi mwanangu live.
Da bana, kama mashabiki, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa nini, nipo kwa Lil Ommy hapa The Playlist, sio kitu cha kawaida, kipindi ambacho kina trend kweli town.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo naombeni mniazime angalau hizo dakika 3 na sekunde 26 muweze kusikiliza, yani da mwanangu hadi napagawa.
Kushuka kwenye show la kibabe mzee na umekosa na cha kuongea.
Hatari sana.
Oh yeah.
Yeah.
Alright, hii ngoma inahusiana na wewe uko na mtoto fulani hivi mkali, lakini una maisha fulani Mnyamwezi umepigika.
Yeah. Yeah.
Alafu yule mtoto anamwambia kwamba mimi ndo star ninayekuja.
Yeah.
Mtoto kama haelewi hiyo lifestyle, Mnyamwezi uko ghetto, umekata ringi, unatamia.
Hatari sana, hatari sana.
Umeona, alafu mtoto anasepa sasa.
Yeah.
Baadaye anakuja kukutana na posta yako, Mnyamwezi umeshakuwa star, alafu kama unamtosa hivi ya. Alright, hii ni story ilikujaje mpaka ukaichora hii ngoma?
Bana, hii story ni, unajua hii story ni kawaida tu. Yaani ni story ambayo kila siku inatokea mtaani.
Oh yeah.
Yeah, mimi nimeipeleka kwenye mziki kwa sababu ndio hivyo mimi naimba.
Oh yeah.
Lakini ni wimbo ambao kama nisingewataja watu, ina maana nisingewataja wasanii labda Diamond au Kiba au wale kina Rayvanny, ina maana ningewataja kina Mengi, kina nani, watu ambao wana pesa.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni wimbo ambao ni inspiration song, mtu akisikia anajua hivyo, yani hivyo.
Ulimtaja Diamond, ulimtaja Alikiba, ulimtaja Rayvanny, ulimtaja Harmonize.
Unajua. Yeah. Yeah. Yeah.
Katika hao wasanii wowote na Rich Mavoko, katika hao wasanii wowote hakuna aliyekugusa, hakuna aliyekuvutia waya au hata kukutumia message, hata kupitia kwa watu kukupa ujumbe, either amependa ngoma yako au hajapenda vile ambavyo umemtaja.
Rich Mavoko yupo.
Nani?
Rayvanny alinitumia voice note.
Oh yeah.
Yeah.
Rayvanny alisemaje?
Aliniambia da, ngoma yako kali sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ulijisikiaje kwamba Mnyamwezi ameappreciate ngoma yako?
Da, nilijisikia vizuri kwa sababu yes, kumtaja vizuri katika watu niliowataja vizuri kwenye ngoma yeye hayupo.
Yeah.
Nilimtaja vibaya. Kwa hiyo nimeshangaa, yeah.
Pamoja na Harmonize.
Harmonize na Rich Mavoko na Baraka Da Prince, Mo Music wote niliwataja vibaya, lakini kati yao wote yeye ndo kanitumia voice note na kukubali ku appreciate nini nimefanya. Yeah, kwa hiyo da nilijisikia vizuri sana.
Kwa nini sasa umewachana vile Wanyamwezi? Hebu irudie ile line uliopita pale kwa kina Rayvanny na kina Harmonize. Kama umewachana hivi.
Sana. Ile nimesema wasikutishe watoto wa Mondi, Richire ina hamu, hata figo nitaiwekea bondi, dunia ijue kama nimo, basi nijenge nijengeke.
Kwa hiyo mtoto anapagawa na mastaa, right? Akiona kina Rayvanny, akiona kina Rich, akiona kina
Yani anataka watu famous wale ambao tayari wako, yani watu mafamous ambao tayari yani wanajulikana, nini ndo wanawataka wao.
Oh yeah.
Kwa hiyo da.
Oh yeah. Jina lako Foby, Foby, ilikuwaje kwaje mpaka likaja?
Yeah. Yeah.
Lina kirefu chake au liamua tu Mnyamwezi kuifanyia ubunifu hapo ikawa hivyo?
Jina langu kabisa mimi ni Frank, lakini Foby limetokana na familia yetu.
Oh yeah.
Nimechukua herufi katika kila mtoto kwenye familia yetu. Kwa hiyo lina maana kubwa sana.
Ambayo imeunganika vipi?
Yeah, imekuwa kwa mfano hiyo F yangu mimi mwenyewe na kama Frank, alafu O nimechukua kwa dada yangu anaitwa Rose. Sijaangalia ni herufi imeanza au vipi, mimi nimeangalia tu herufi ambayo ipo kwenye, yeah.
Katika jina, right? Oh yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo B, kuna brother yangu anaitwa Bezard, alafu kuna hiyo Y, kuna sister yangu anaitwa Julie.
Oh yeah. Julie.
Yeah.
All right. Ya Kinyamwezi sana hiyo.
Kwa hiyo ni, yeah, Kinyamwezi.
Star ndo ngoma yako kali, na of course wewe ndo star unayekuja kwenye game ya Bongo Flava. Hata nilivyopost ile post yangu nikasema guys, hichi ni kipaji inabidi tukipe mashavu, ndio maana nimekudondosha kwenye show la kibabe uje kuintroduce wimbo wako.
Yeah. Yeah, mimi nashukuru sana.
Wewe ni star ambaye mimi nakuona unakuja katika game ya Bongo Flava.
Ndio. Yeah.
Hii ni ngoma yako ya ngapi kufanya na imepokelewa vizuri?
Official ni ngoma yangu ya kwanza.
Oh yeah? Alafu umetoboa hivi?
Yeah, kwa sababu ngoma zingine, hazikuwa official.
Oh yeah.
Ni ngoma tu zile ambazo mtu unafanya, yani hivyo upeleki kokote, lakini hii ndo official, naanza kuleta katika maredio na nini na vitu kama hizo.
Oh yeah.
Yeah.
All right. So chupa hii hapa ngoma imeshatoka.
Yeah.
Mipango mingine imekaa kaa vipi? Tusikilizie kitu gani kingine kipya kutoka kwa Foby and stuff like that?
Da bana, kuna ngoma nyingi sana kali. Kama hivyo mimi nimejidhihirisha tu watu waone wimbo upoje, wasubiri kitu kinachofuata. Kuna ngoma kali sana nyingi, yani kali kweli, sio masiara, kwa sababu si unajua tunasoma mchezo.
Yeah man. E bana Foby, ngoma yako imeshasikika.
Yeah.
Anything you wanna share na washikaji sasa?
Kwanza mimi niwashukuru watu, mashabiki.
Oh yeah.
Unajua hata ukiangalia Instagram mimi nikiweka tu post hivi watu wanarepost sana. Yani kitu ambacho da mimi mwenyewe sitegemei wala sikutegemea kitu kama hicho. Ukiangalia hata YouTube video yangu ina views nyingi, Muda mfupi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana watu ambao wanaendelea kunisupport Instagram na sehemu mbalimbali.
Oh yeah.
Kitu kikubwa ndio hivyo kuombeana na waendelee kunifuatilia zaidi. Instagram napatikana kama Foby Official.
Oh yeah.
FOBY, haina underscore haina nini, yani Foby Official, yeah.
Official. All right.
Facebook pia nina fan page inaitwa Foby Official, Twitter Foby_1.
Oh yeah.
Yeah, vitu kama hizo.
E bana Foby, I wish all the best mwanangu, au sio?
Dayo, shukrani sana Lil Ommy.
Ukidondosha mkono mwingine nini wewe dondoka hapa, sio show la kibabe.
Haina noma, shukrani sana, nashukuru.
Haina noma.
Haya, poa.
Guys, umesikia back to back ngoma mbili kutoka kwa Navy Kenzo, Aika na Narel kwenye show la kibabe The Playlist. Umesikia ngoma ya mwanangu Foby inaitwa Star Star na ikuja kwenye game ya Bongo Flava. Na jamani, ngoma yake kali, tunaipa mashavu kwenye show la kibabe The Playlist.
The Playlist.